Sema ni Murang'a, makandamia Murang'a.
Okay. Mm.
Ndio hii sasa inakuwa kubwa hivi, na sasa imegraftiwa ili miaka michache kidogo ianze kutoa lifespan ya miaka kidogo itoe makandamia yake.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana sasa unaona imefika mahali tukaweka grafting ya makandamia.
Mm. Okay. Mm.
Ndio hata tumeweka kwa hiyo karatasi kubwa ili iweze sahani yake iweze kuwa kubwa.
Mm. Mm.
Sasa hata ingine ni makandamia na hii ingine unaona kutoka mpaka pale.
Sasa Mutuma, kwa hii makadamia inachukua muda mgani kuanza kutoa makadamia?
Hii makandamia miaka yake ile inachukua miaka lifespan ya miaka 5-6 itatoa ile flowering stage, lakini katika ile hali ya kutoa flowering stage ile itaanguka, lakini itaweza kusustain kwa sababu mother plant itaweza kupata nguvu, lakini after hiyo duration nyingine ya flowering itaanza kutoa matunda ya makandamia yako, na hata kutalingana venye mkulima ataenda anunue transplant na apande katika shamba ile amepanda.
Mm. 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 Ni matunda kwa hivyo na okay. Mm. Okay.
Ile ataweza kuitunza kwa mbolea, ile mambo ataweza kuitunza nayo.
Mm. Kwa swali ingine, ukipanda hii mmea let's say kwa mwaka moja unafaa kuweka fertilizer, mboleo kama ingine ya nini, vitu zingine kama vipi zingine?
Mwaka mmoja.
Mm. Kwa tuseme mwaka moja umepanda let's say huu mti, si ndio? Huu mti unafaa kuweka fertilizer kiwango gani?
Wakati sasa umechimba ile shimo yako ya 3 by 2, inapaswa kwanza wakati umechimba uwe na mbolea kama ya mbuzi, ile mbolea yenye iko fine, ile mbolea unaweza beba ama ya sungura, unaweka ndani, unachanganya na mchanga.
Mm. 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 Ah. Mm. Mm.
Sasa unakuja sasa unapanda.
Mm. Mm.
Yaani fertilizer unakuja na hiyo fertilizer ya DAP combine na CAN, calcium ammonium, unachanganya kidogo, unapanda nayo.
Mm. Mm. Mm.
Na ukipanda alafu sasa umwage na mchanga ufunikie.
Mm. Kwa hivyo mwaka moja ukishaweka fertilizer ni hivyo.
Ukiweka fertilizer ni hivyo.
Fertilizer kama kiwango gani?
Na hii between uache space kwa sababu mkandamia itakuwa mti kubwa.
Mm. Mm. Haya yenyewe hapo kuna kitu umesema mzuri sana. Spacing ya kama
Katika spacing ya makandamia watu wengi ama wakulima wengi wajuangi hiyo hali ya katika hali ya spacing.
mm. Mm.
Na kwa makandamia spacing inakuanga kitu kizuri.
Mm.
Spacing inatakanga 5 by 6, yani 6 iwe ni in between.
Mm.
In between ili kuwe na space.
Mm. Mm. Asanti Bwana Mutuma kwa hiyo. Na hii makadamia ukishakuwa soko ni wapi?
Hii tukifika katika marketing ama katika soko, hii makandamia yetu unaweza kununua, na kuna watu wananunua brokers, lakini hawa watu wananunua brokers ni watu hawa rejareja.
Mm. Mm. Mm.
Kuna society hata wakulima walikuwa wafanye, lakini hawakufanya.
Mm. Mm.
Lakini katika wakati saa nyingine wakulima wanauzanga na kuna wakati sasa kabla ya corona, kuna wakati makandamia ilikuwa na pesa, kilo moja ilikuwa na 100 na kitu ama 100.
Mm. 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 Haya, hayo ni maneno mazuri sana. Kama watazamaji mnasikia, tuko kwa nasari ya makadamia sasa. Kuna before tutoke hapa, umeniambia kilo moja ni kwa soko saa hii ina
Katika saa hii ni kwa sababu ya hii hali ya magonjwa ya corona, tumekuwa na decline ya hii makandamia.
Mm. Mm.
Lakini hapo mbeleni makandamia tulikuwa tunaipeleka mbeleni na ilikuwa na pesa.
Mm. Mm. Mm.
Unachuna kama ni kilo yako 10, umelea makandamia yako mzuri, unaanza kuuza makandamia yako mzuri sana kwa soko.
Mm. Mm. Mm.
Kama ukiuza sasa kilo moja 120, tuseme umeuza kilo 10.
Mm. Mm.
Kilo 10 ukikuta ukienda kwa pale market ukiuza unapata pesa yako, pesa nyingi sana.
Kabla tutoke hapa Bwana Mutuma, makadamia moja mti moja unaweza toa kilo ngapi pa mwaka?
Mti mmoja wa makandamia wakati sasa harvest, unajua harvest ya makandamia inakuwa mara mbili kwa mwaka.
Mm. Mm. Mm.
Ile makandamia yako wakati umeanza kuvuna,
Mm.
kuna mche itakuwa na makandamia nyingi kuliko ingine, kulingana venye umetunzwa.
Mm. Mm. Mm.
Na approximate ya mkandamia mmoja unapaswa at least utoke kilo 30 something ama 50 mkandamia mmoja.
Mm. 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 Mm.
Na unapo kwanza ukifanyia kausha dry makandamia yako utaanza ku kando na hata unaweza hata kukuja au wachukue wanunue, lakini approximate haiwezi kosa kitu kama 30 ama 40 per 50 hapo kg makandamia
Mm. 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 Ukichuna mara moja. Kwa hivyo pa mwaka
kwa mwaka unapata hata kilo yako 70 60.
sawa. Haya. Tukitoka haya, sasa tunaendelea kuzunguka katika hii nasari. Hii nasari ni kubwa. Hii nasari ni kubwa sana. Mutuma amefanya kazi hapa kabisa.
Sasa
Sasa Mutuma, kuna swali nilisahau kukuambia pale, kukuuliza pale maneno ya makadamia. Sasa hiyo makadamia umefanya grafting, umeuza pesa ngapi kwa kila mti, kwa kila mche?
Mche mmoja wakati tumeufanyia grafting sasa tunauza 1 na 300 makadamia moja wakati wa mvua, na kabla ya mvua kuendelea ndio sana sana tunauzianga wakulima.
Mm. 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 Okay. Mm.
Mkulima ananunua kama ni mbili ama tano, anaenda ananunua, na wakati akijua maana ya makandamia, huyo mtu anajua maana ya makandamia, ataongeangi sana anaponunua makandamia.
Mm. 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 Okay.
Hii vitu ya grafting watu wengi wanaipenda sana.
Mm. Mambo mzima, maneno mzuri. Na umeniambia kwa hivyo moja ni 300.
Mkandamia moja tunauza na 300.
Sawa. Sasa tumetoka kwa pande ya makadamia.
Kwa mche mmoja.
Sasa tuko haya. Mutuma, bado kwa makadamia naona maswali iko. Kuna hii maneno ya grafting na kuna hii miche bado haijafanywa grafting, si ndio? Tofauti yake ni gani
Tofauti ya miche ambayo
na umuhimu wa kufanya grafting?
umuhimu wa katika hali ya kufanya hii grafting kama kuweka scion katika ile mche ni kuhakikisha kwamba ile life span ya grafting wakati wa magonjwa hakutakuwa na outbreak. Alafu kitu ingine, mizizi ya ile mmea wa ordinary rootstock ambayo kabla ya kugraft itakuwa na resistance ya kwenda kuvuta maji, inaweza kulea ile scion ama ile graft ambayo imewekwa pale. Sasa ndio maana hata tunafanyanga grafting sana sana sana. Hata tukikuja katika mango, tukikuja katika hii mambo ya passion fruits, watu hutaka kujua umuhimu. Umuhimu wa grafting ni kuwa itaweza kuvuta maji kwa umbali na ileta maji karibu. Hata kwa avocado inaweza kuvuta maji na inakuwa resistance kwa magonjwa mengi sana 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 sana.
Mm. Okay. Haya maneno mazuri kabisa. Sasa nadhani maneno maswali ya miche ya makadamia shamaliza. Tuelezee sasa maneno ya maembe. Naona kuna miche ya maembe hapa. Ni miche sampuli gani?
Nayo miche, kuna miche ya maembe ama mango.
Kuna type.
Mango ni embe, ni tamu sana na
Sasa bado tunaendelea kwa maembe. Umesema hii ni apple,
hii ni apple mango.
ile ni
Hii nayo ni Tommy. Hii nayo ni Tommy mango na kuna hata Van Dyke.
Van Dyke.
Kuna type kama nne za mango, maembe.
Okay.
Kunalingananga na zones ambazo zinapandwa mango.
Mm.
Lakini sana sana watu wale wakulima wengi wanapanda hapo mango na hata Tommy wanapenda sana kwa sababu ndio embe, ile embe inakuwa marketable, ndiko katika soko.
Okay. Mm. Haya, katika haya maembe mche moja ni pesa ngapi?
Na
Kununua grafted.
Mche wa grafted, mche mmoja ni shilingi 100, ambayo hauja graftiwa ama ordinary ni 40 shillings.
Mm. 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 Haya. Ni mambo mazuri. Haya, katika bado hii miche ya maembe Kuna ile fertilizer unafaa kuweka kwa mwaka ama ukishapanda kuna ile fertilizer unafaa kuweka manure tu kama hiyo?
Katika miembe wakati wa kupanda unaweza panda hata na mbolea, lakini kabla baadaye unakuja unaweka fertilizer. Sana sana miembe hupenda mbolea.
Okay.
Maembe hupenda mbolea kabla kupanda, lakini wakati imekuwa kubwa sasa unafanya layering ama juu unaweka fertilizer yako juu.
Hii maembe yote, Bwana Mutuma, ina take muda mgani ili uanze kuchuna maembe?
Hii embe tuseme sasa ukipanda kama ni 2020 ama 2021 maembe yako, lakini ukuwe uhakikishe kwamba maembe yako pale umeipanda umepanda pale kuna spacing na at least if possible. Unajua watu wengi huchukulia hii maembe wakipanda hawataweka maji, inatakanga watering, inatakanga maji ili iweze kusustain, at least iweze ku up ku hold, ifike mahali ikue na iweze kuvuta maji na kuna mahali itataka spraying, itataka u spray matawi sababu ya magonjwa ya leaf rust, na kuna magonjwa mengine inakuanga ina affect wakati mwingine.
Okay. Okay. Kwa hivyo ukishapanda inachukua miaka ngapi?
Inachukua miaka 7, 5 hapo.
7, 5. Kulingana na vile umepanda.
Na kulingana vile umepanda na kutunza vile utatunza katika watering process na spraying.
Na sawa. Sawa. Kwa hiyo ndio unasema kama itapunguza miaka ya kuchuna.
Utunzaji wa mmea wako ndio utaanza kufacilitate na ama ifasten mwembe wako uwe mwembe kwa miaka michache, uanze mazao yako ya maembe.
Katika soko maembe ya Apple, Kent na hiyo unaita Van Dyke ni pesa moja ukishachuna.
Katika soko, katika maembe kuna maembe variety hizo tunda hizo, kuna hiyo inaitwa Tommy na Van Dyke inakuanga na pesa kwa sababu inakuanga na sukari na inakuwa yani ikiripen, ukiangalia unaona ni embe inaonekana ina shine.
Okay.
Na ni embe ambalo watu hupenda, liko marketable sana. Na kuna hata wakulima wana grocery wanauza embe moja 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 moja, hawa soko wanakuja wananunua maembe wanaenda wanauza, wanahesabia moja moja moja.
Maneno mzuri, miaka 5.
Hali ya grafting hii mango sasa tumeingraft na mwembe ile tulisema ni ordinary, tunakuja na karatasi tunafunga tunaweka sawa, inakuwa hapo mango. Tuna graft hivi kwa sababu uweze kuvuta maji chini, iweze kulea hii mche ambao uko juu uweze kuwa mche mkubwa sana. Ndio maana umeona sasa tumegraft na karatasi ili tuhakikishe kwamba mmea wetu umekuwa mwembe mkubwa na mwembe ulio na kuweza kutoa matunda mazuri. Katika hii hali ya kugraft tunachukuanga hizi scion tunatoa kwa miembe, tunakuja nazo na tunakuja na scaffold, then tukuja tunafanya tunakata T-shape, tuna graft embe letu ili sasa embe letu likigraftiwa hivyo iwe resistant kwa magonjwa na liweze ile ordinary liweze kuvuta maji findi hii embe ambalo liko juu, ambalo liko juu sana. Na ndio maana unaona hata maembe katika ikiwa nursery naona maembe iko na tofauti. Na hata ukiona tunaona kama embe hii kama hii ni kubwa ukitofautisha na hii nyingine, kwa sababu pale tumegraftiwa pale inatakikana na inakuwa hata kubwa zaidi kuliko hizi zingine.
Haya, kuna maneno umesema ya leaf rust. Ni changamoto zipi zingine mwapata katika mtu hupata katika upanzi wa hii miche?
Kwa magonjwa sasa tukiingia katika magonjwa, kuna ugonjwa unaitangwa leaf rust. Leaf rust ni ile ugonjwa una affect, na kuna dawa inaitangwa leaf rust tuna spray nayo inaweza kuminimize hiyo woodiness. Woodiness nayo ni ile blackish color ambayo ina affect matawi ya embe, na hata inatakanga una spray kwa dawa ili isi affect flowering ama i affect matawi. Ndio maana sana sana na kuanga katika hii maembe. Ndio sasa maana ukiona ukigraft intervals ya wiki 2, embe lako ukiangalia embe unaona ina shine kwa sababu sasa Imesprayiwa, umespray kwa matawi ya embe lako na magonjwa hakuna tena.
Okay. Mm.
Hiyo ndio magonjwa mawili ambayo ina affect mango, na spray hiyo maembe yako inakuwa mzuri sana katika hali ya kukua.
Mm. Haya, katika makadamia hapo naweza bado kuongezea kidogo, changamoto zipi za magonjwa?
Changamoto kwa makandamia ni mche ambao watu hupenda sana, na katika tradition hata makandamia ilikuwa inapandwa, na katika saa hii na kuna manufaa sana, kwa sababu ukiangalia katika magonjwa makandamia, makandamia hana magonjwa ile ya kusema ati kuna magonjwa kubwa sana.
Mm. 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 Mm.
Makandamia ukipanda tu mche umeupanda na umeweza kusustain utoe flower ama uanze kutoa matunda, ni mche ambao unakuwa na hali ya mkulima kuwa hauna hasara yoyote na inakuwa na umuhimu mkubwa sana, na hautakuwa na mambo mengi ya kusema unaenda kuspray dawa, ati unaenda kufanya ati suckers, kutoa ati suckers.
Mm. Eh,
Lakini katika hii mwembe lazima uanze kuspray na uanze kutunza kwa hali hiyo, hali ya juu sana katika hiyo magonjwa ya woodiness.
hali ya juu sana. Nasikia wanaitanga crop husbandry.
Hiyo crop aspect katika mango.
Maneno mzuri, maneno mzuri kabisa Mutuma. Sasa unaweza tuelekeza katika hiyo miche ingine. Haya, sasa tumefika mahali pa
Tumefika katika avocado.
tuko katika miche ya avocado.
Avocado
Haya, hapa karibu kwa miche ya avocado ni mti gani?
hii ni ile mti mkubwa inaitwa guava. Inakuliwa sana tena na watoto, mti kubwa inakuwa matuja, inaitwa matuja.
Hii ni guava. Oh, matuja, matuja.
Hii sasa ni avocado. Kuna avocado ya ash na fuete.
Mm,
Avocado nayo ni hata ni tunda ambayo watu wakulima wanapenda kupanda sana wakati wa mimea ya kukula fruit.
mm, mm.
Sasa hii ndio inakuanga na manufaa sana kwa sababu hii mche tuliona watu kwa sababu ukiangalia katika soko mbeleni watu walikuwa na chuna maavocado wanaweka kwa gunia, lakini siku hizi unapanda hii avocado una graft na hii hash, na katika ile mche yako unaona mche ni mkuu, una graft unaweza kutoa hii avocado kubwa sana. Unaona kama hii sasa, kama hii sasa ni hash avocado na hata imegraftiwa hapa sasa, lakini ile mche itatoka huku chini itatoa suckers.
Okay. Mm, mm. Okay. Mm, mm,
Manufaa sasa ya ile mti iko na maana sana ni kutoka mahali hapa tumegraft kupanda hivi juu.
mm, mm. Sasa hiyo ndio ash.
Hii ndio sasa ash na ile variety ya matunda ambayo tunataka ya avocado.
Mm. Okay.
Ndio sasa hii mche yote unaona, na katika hali hii ya miche hii nayo hii hata hii ni kama mango, ukiweza kutunza katika magonjwa tulisema ya kuspray kwa matawi na kuspray katika hii matawi ya woodiness na leaf avocado yako inakuwa, mche wako inakuwa mzuri sana.
Mm, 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 mm. Okay.
Hata katika passion fruit na avocado ya chanangi sana.
Mm.
Ni miche aina tofauti mkubwa sana.
Okay.
Sasa
Sasa naona ni kama inatobolewa tobolewa hivi na wadudu.
sasa kuna wakati tulikuwa tugonjwa tumundundu, lakini wakati tulispray, si unaona hii ni matawi ambayo ilikuwa lakini imeisha.
Mm. Eh.
Kuna wakati ilikuwa inatoboa toboa, na hiyo ni inakuanga chini huku tugonjwa, lakini magonjwa tugonjwa tukitoka sasa ndio unaona sasa imekuwa mmea uko na manufaa.
Mm. Eh. Mm. Ni ugonjwa Ni ugonjwa ama ni wadudu wanakuanga wanafanya hiyo, wanatoboa toboa?
Tunakuanga na tumdudu tunakaa chini ya hii kitawi, then after tukiimprove tunaanza kutoboa
Oh. Eh. Mm. Mm.
tushimo, na sana sana tunakuja tunajificha wakati wa asubuhi, tunajificha huku chini ndio tunaanza kutoboa shimo.
Okay. Mm. Mm. Kwa hivyo avocado katika upanzi wake inataka unyunyizaji sana wa dawa ili hizo wadudu kama hawa wasikuje kuidhuru.
Sasa hii avocado inatakanga utunzaji sana wakati wa nursery.
Ah?
Sana sana wakati wa nursery tunahakikisha kwamba wakati tume transplant hiyo mbegu, hiyo root stock, kabla ya kugraft tumeipiga dawa ama tumenyunyuzia dawa, then tukiangalia katika hii matawi nayo tumenyunyuzia hata hii dawa ili tuhakikishe ikisprout sasa haitakuwa na ugonjwa wowote ambao utakuja kuinterrupt na katika mche wetu.
Mm. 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 Mm.
Sasa ili mtu akienda kupanda iwe haina magonjwa yoyote.
Mm. Bwana Mutuma, katika hii asi avocado inachukua muda mgani?
Hii lifespan ya avocado ni inachukua miaka michache sana.
Kama ngapi?
Hii miaka 4 6 unaanza kutoa matunda yako ya avocado.
Mm.
Na
Na katika mti mmoja.